Q, ambapo basi ni kuhusiana na uchukuzi wa abiria pamoja na mizigo, ikiwa ni katika harakati za kuweza kuimarisha sekta hiyo hasa baada ya pigo la virusi vya korona. Viongozi mbalimbali wamekashifu ubomoaji uliofanywa eneo la Kibos, kaunti ya Kisumu usiku wa kuamkia Jumamosi, uliowaacha wingi bila makazi, mtazamaji, na majumba ya watu kuharibiwa. Hata hivyo ni kuwa sasa hivi kama anavyoarifu Brian Otieno, jamii ya Wanubi wamejitokeza kudai shughuli hiyo ni dhulma inayoelekezwa kwao.
Bomoa bomoa ya Ijumaa eneo la Kibos jijini Kisumu usiku wa manane chini ya ulinzi mkali wa polisi inaendelea kuzua ghadhabu miongoni mwa Wakenya. Jamii ya Wanubi imelalama kuwa ubomoaji huo ni dhulma ambazo wamekuwa wakipitia tangu jadi. Baadhi ya viongozi wa jamii ya Wanubi eneo la Kibra wadai kunyanyaswa.
Wakazi wa pale walikuwa pale kabla hata ya Kenya kupata uhuru.
Before the community came to Kibos, they were somewhere near Kibos. Now they've lived in Kibos. Their houses have been demolished and they've been sent again to another place.
Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o akizungumzia suala la masaibu ya Wanubi amesema kuwa atabuni kamati ya kutafuta suluhu.
It is important that we do any work related to the building of Kenya Railways together so that we don't hurt people.
That the Nubian community is a minority community. And the Constitution provides for the protection of the rights of the minority.
Na sheria ya Kenya inahitaji public participation in every aspect of action that we want to take that is aimed at changing the life of people.
Zaidi ya familia 3,000 za jamii ya Wanubi ziliathirika katika shughuli hiyo. Ubomozi wa msikiti wa Jamia uliojengwa mwaka 1938 umezua ghadhabu sawia.
Msikiti si mahali ya mchezo. Uhuru hiyo ya kuabudu iko wapi? Sasa wale hawajaabudu wanaabudu nje kwa mvua, na nyumba ya Mwenyezi Mungu ilikuwa.
It is wrong to demolish any house of worship. It is immoral. It is not the work of God to demolish a house of worship.
Ubomoaji huo unatarajiwa kuendelea, walioachwa bila makazi wakitafuta hifadhi katika ardhi inayomilikiwa na serikali ya kaunti ya Kisumu. Brian Otieno, KTN News.
Na katika mazingira ya sasa, idadi kubwa ya vijana wanajikakamua hadi kwenye vyuo vikuu wanakohitimu na shahada za kila aina, japo wengi wao hujipata wakitafuta ajira usiku na mchana. Wachache hata hivyo, kama Dorcas Mwachia kutoka kijiji cha Mwakingali eneo la Voi, licha ya kuhitimu na shahada ya uzamili kutoka chuo kikuu.